So that we can represent God. Bwana Yesu asifiwe sana. So our subtopic tunaenda kuongea kuhusu God's representative. God representative. Kwa Kiswahili tunaweza kusema wawakilishaji wa Mungu. I think nimepata Kiswahili sanifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawakilishaji wa Mungu. Praise be to the Lord. So we are here to represent God. Every position ambaye Mungu ametupatia ama ile position ambaye Mungu amekupatia, you are there to represent God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposema mambo ya kurepresent, tunasema a representative is a person who has been chosen or has been appointed to act or to speak for another or others. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye amechaguliwa ama amewekwa hapo kwa sababu ya kuongea kwa ajili ya watu ama mtu. Na ndio maana even in our family, tunapokuwa katika familia zetu, kuna mtu mmoja anaongea kwa niaba ya family. Tukienda kwa maharusi, tukienda hata kwa mazishi, ile vote of thanks, unasema kuna mtu anainuliwa, anasema kuna huyu fulani, yeye ndo atarepresent familia hii, atatoa vote of thanks kwa wale wote, ama atatoa jambo fulani, atatupatia mwelekeo. Hata tukienda mahali fulani, kuna mtu anasimama, anaweza kuwakilisha watu. Kwa familia yako kuna watu wanasimama, hata kwa mashule, kwa makampuni. So pia katika kingdom ya Mungu kuna watu ambaye tumeinuliwa. Maana kwa wanadamu, kwa upande wa mwanadamu ni mtu mmoja anainuliwa katika familia, hata katika environment fulani, katika society kuna mtu anawakilisha maeneo fulani, mtaa fulani. Unaambiwa huyu ni mzee wa mtaa mahali fulani, anawakilisha mtaa wa Mabirikani, anawakilisha mtaa wa Kibaoni. Yeye akionekana pale ataongea kuhusu Kibaoni, ataongea kuhusu Mabirikani, ataongea kuhusu Mnarani, kwa sababu yuko pale kuwakilisha. Lakini katika kingdom ya Mungu, sote tulioitwa na tukawa appointed kwa nafasi fulani tulizopo, tuna represent God. So tunapokuja sote, we are coming to represent God. Hallelujah. Kwa sababu you are representing the kingdom of God. That's why Mungu anatuona sote ya kwamba sisi ni mawakili, tunamwakilisha Mungu. Na ndio maana akakuappoint to a certain position, akakuweka katika maeneo fulani. Lengo lake angelitamani uweze kumrepresent. Amekuappoint, amekuchagua. Na ndio maana anasema katika Biblia, si nyinyi mlionichagua, bali ni mimi Mungu niliyewachagua. So Mungu ametuchagua, lengo lake anataka tumwakilishe, tumrepresent katika chini ya jua. Watu wanapotutazama ama nafasi tulizopo, wanaona mbingu katika hizo nafasi, wanamuona Mungu katika hizo nafasi. Na ndio maana tukisoma Exodus chapter number 7 verse number 1, tunaona Mungu vile anamfanya Musa mbele za Farao. Exodus chapter number 7 verse number 1. Hallelujah. Praise be to the Lord. Geukia mtu mwambie wewe ni mwakili wa Mungu. Geukia wa pili mwambie unamwakilisha Bwana. Hallelujah. So the position we are representing God. Maandiko yanasema hivi, Bwana akamwambia Musa, angalia nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huu ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Nimekufanya kuwa kama Mungu. So Moses anapoapia mbele za Farao anamrepresent Mungu. Haleluya. Anakaa kama Mungu mbele za Farao. So kile ambacho anasema, anasema kwa niaba ya Mungu. Na ndio maana hata alipoenda kwa Farao kumwambia kwamba Mungu amenituma, amesema uachilie watu hawa waende mpaka nchi ambayo Mungu aliyekusudia kuwapangia, alikuwa anamrepresent Mungu. So Mungu asingelishuka kwa Farao kuja kumwambia Farao aachilie watu, alimtuma Musa ili aweze kumrepresent. That's why alimchagua Musa, akamwambia Musa, na kuweka kwa nafasi hii, Na ninapokuweka katika nafasi, unapoapia kwa Farao, wewe utaapia kama Mungu kwake. Kumaanisha nafasi ambayo ningelikuwa niwe, basi wewe ndio utakuwa. Hivyo ndivyo Mungu ametufanya chini ya jua. Tumrepresent kama Mungu mbele za umati katika ile nafasi. Wanapotuona waone Mungu, wanapotusikia wasikie Mungu. Hallelujah. So you are not representing yourself, you are representing God. Wewe haujiwakilishi, wewe ni Mungu unamwakilisha. Na kama ni Mungu unamwakilisha, basi uwakilishaji wako unastahili kuwa very keen, unastahili kuwa makini sana, unastahili kuwa wa usawa sana. Kuna viegezo ambavyo lazima utembee navyo, hapo ndipo uweze kumwakilisha yule aliyekuweka hapo. Hautamwakilisha wakati ukiwa nje ya hivyo viegezo. Na ndio maana unaweza kuwa mahali na Mungu aseme hakujui. Unaweza kufanya kazi ya Mungu na Mungu mwisho aseme hakutambui. Unaweza kufanya vitu vyote ambavyo vinaambatana na Biblia, lakini ikifika mwisho Mungu anasema hakujui, kwa sababu ulipokuwa unavifanya you did not represent God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. 2 Corinthians chapter number 5 verse number 20. 2 Corinthians chapter number 5 verse number 20. May God give us grace so that we can represent God. Hallelujah. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twamuomba nyinyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Basi tuwajumbe. Praise the Lord. Sisi tuwajumbe. Hebu niwekee NIV ama New King James. Inasemaje? Inasema we are therefore Christ's ambassadors. Hiyo ni NIV. Na New King James. Kuna nyingine nilisoma sijui kwa inasemaje. Now then we are ambassadors for Christ. Pia hiyo inasema vizuri. As though God we are pleading though through us. Hii ni gani tena? New. We are Christ's ambassadors. Sawa. Sisi ni wa mawakili wa Kristo. Tunamwakilisha Kristo. We are representing God under heaven. Tukiwa hapa tumesimama, Mungu anatuona tukiwa tunamwakilisha yeye. Praise be to the Lord. So nafasi ambaye mimi niko na wewe upo, it's about God, it's not about you. It's not about me. Na ndio maana ninaposimama nastahili kuifanya vizuri. Nikiwa nachechemea ama nikiwa naogopa, nikiwa nimeamua, nikiwa nimemaanisha. Kwa sababu gani? There is somebody who I'm representing. I'm not representing my family. You are not representing your family. I'm representing who has sent me, who has chosen me. Yule ambaye amenichagua na akanipatia jina maarufu ama jina special, akasema kwamba we are Christ ambassador. Sisi ni mawakili wa Kristo. Kuna wale maakili, yule mwakili unaweza ukamwandika kazi, ukamwambia aende akusimamie. Yeye hakufanya hicho, lakini anaenda kuongea kwa niaba yako. Lengo lake ni kukutetea. Kuna vile umemwasai, kuna vile umemwambia, kuna vile umempatia historia yako ama ile kesi. So anaposimama kwa ile kesi ama kwa yule judge, anasema kukuhusu, anaongea uzuri wako, anaongea wewe umenyamaza, uchangii kitu, lakini anaongea kana kwamba anakujua. Na hawezi akaongea vitu pasipo wewe kukaa na yeye ili uweze kumfahamisha kile anachokutetea. Kama inaweza kuwa ulifanya lakini unataka ushinde, unamwambia ni kweli, lakini mimi nataka hii kesi ifutwe. So kweli anakuja akiwa ana habari ya kwamba kile umefanya ni kweli, lakini anapoongea anaongea kana kwamba haujafanya. Kwa sababu gani? Anakuwakilisha. Ameshakujua, lakini anakuwakilisha. Na ndio maana unakuta mwingine anashinda na ni kweli alifanya, lakini anaonekana kama hakufanya, maana yule mwakili alimwakilisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi, Biblia inasema kwamba sisi ni mawakili wa Kristo. Inamaanisha tunawakilisha Kristo mbele za macho ya watu. Kwa ile nafasi tuliopo, tunaposimama tunamwakilisha Kristo. Tunapoongea tunamwakilisha Kristo.
Kristo hayupo hapo, lakini anaonekana kama kwamba yupo. Kristo hajakuwa katika hiyo congregation, lakini anaonekana kama yupo. Kwa sababu gani? Alipokutuma, ulipokuwa unamsimamia, watu walimuona Kristo, wakamkubali Kristo, wakaamua kumkubaliana na yeye, wakaamua kumwamini kwa sababu vile ulivyomwakilisha, vile ulivyompresent kwa watu. Praise be to the Lord. Biblia inasemaje katika kitabu cha Isaia mlango wa 43 mstari wa 10? 43 mstari wa 10. Isaia 43 verse number 10 to 12. Inasema, nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi aliyemchagua, mpate kujua ya kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yoyote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. Mstari wa 11, mimi na mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. 12 tumalizie. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapana Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Isaia anataka kukuonyesha kwamba you are the ambassador of Christ. Kwa sababu gani? Yeye ndiye ameonekana kando na miungu mingine. Yeye ndiye aliyekuwepo. So wakati namrepresent, watu wataona kwamba it's only God the way I'm representing. Yeye ndio Mungu anaweza kutenda kuliko miungu mingine. Na ndio maana tunaweza kwenda kwa walevi na wakaona kwamba it's only the God who can change. Tunaenda kwenda kwa waganga na tukawaambia kwamba it's only the God who can heal. Sio waganga ama wachawi. Sasa anajitangaza kwake, na alipojitangaza anasema mimi ndiyo Mungu peke yake. So nyinyi kama mawakili wangu mnapo represent, mna represent watu kujua kwamba I'm only the God I'm supposed to be served. Bwana Yesu asifiwe sana. So the position ambaye Mungu ametupatia, ile ambayo amekuweka, Mungu anakuwa anastahili kuwa represented. Na ndio maana hata usipokuwepo wanatambua ya kwamba the God ulimrepresent is the God to be worshipped. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa hautakuwepo, lakini watu wanaposimama wanasema there is a God alikuwa represented kwetu, na is the same God ambaye tutamfuata. Na ndio maana Mungu ametuappoint tumrepresent hapo. Praise be to the Lord. Sasa kuna the way to represent God. Kuna njia, vigezo vitatu ambavyo ningelipenda tuviongelee kwa muda mchache tu, maana leo tuko na ibada ndefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tumalize mapema alafu tuingie katika hiyo ibada. Tutakuwa na wakati mzuri sana wa kumshukuru Bwana katika kila vipengele ili kumuinua Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Kigezo cha kwanza, the way to represent God. How can I represent God? Number one, by serving together with him. You cannot represent God wakati ukiwa mbali na yeye. Lazima ufanye kazi pamoja na yeye. Na ndio maana the position ambayo Mungu amekuweka, lazima ufocus kuwa pamoja na Mungu. Upiganie kuwa pamoja na Mungu. Maana usipokuwa pamoja na Mungu utafanya mambo yako. Utaongoza ama utatumika kwa njia zako na akili zako. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha 1 Corinthians verse number 3 chapter number 9, chapter number 9 verse number 3. 1 Corinthians chapter number 9 chapter number 3 verse number 9. Bwana Yesu asifiwe sana. We must serve together with God. 3:9. Maana sisi tuwafanyikazi pamoja na Mungu. Nyinyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. So wakati napo represent Mungu, kitu cha kwanza lazima niwe na huyo Mungu pamoja na mimi. Siwezi kumwakilisha ama siwezi kuweza kumtangaza kama siko pamoja na yeye. Siwezi kumfanyia chochote kama niko mbali na yeye. Na ndio maana nastahili kuelewa kwamba kile nafanya sahihi nastahili kufanya pamoja na Mungu, ili nisiweze kumfeli Mungu, ili nisiweze kufanya kinyume na vile Mungu amekusudia. Nastahili kufanya pamoja na yeye, maana mimi ni mtendakazi pamoja na yeye. That means ya kwamba there is my position and there is his position. Sasa hii my position, which kind of my position ambaye Mungu ameniweka ni represent. Na nitamrepresent kwa njia gani? Lazima niwe pamoja na yeye. So kitu ambacho unastahili kufocus as a believer, as a leader, as a minister, lazima uwe na ushirika na Mungu. You cannot represent him wakati hauko na ushirika na yeye.
Na kuwa na ushirika na Mungu is not about testimony, Baba nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Hapana. Kuna beyond that. Praise be to the Lord. Hallelujah. Na ndio maana ukisoma Amos 3:3 inasemaje? Watu wawili hawawezi kwenda kitu kimoja pamoja pasipo maelewano. Hatuwezi kusafiri pamoja na huyo Mungu pasipo maelewano. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Haleluya. Hatuwezi kutembea pamoja na Mungu kama hatujapatana naye. Na kupatana na Mungu ni kuwakilisha kusudi kile ambacho amesema tufanye ndio tunastahili kufanya. Vile ametaka tuweze kuenende ndio anastahili tuenende. So wakati ninapomwakilisha pamoja na yeye, nikiserve pamoja na yeye, kitu cha kwanza lazima nitafute ushirika pamoja naye ili niweze kutembea pamoja na yeye. So kuna viegezo ambavyo Mungu ameniweka ili nitembee na yeye. Maana kuna maisha yanaweza yakamfukuza Mungu na kuna maisha yanaweza yakafanya Mungu akawe rafiki kwa maisha yangu. So wakati ninapomrepresent ili niweze kuserve pamoja na yeye, lazima kwanza mimi ni make relationship na Mungu. Sio relationship na kanisa, relationship na Mungu. Hapo ndo inasemekana kuwa personal relationship with God. Wewe binafsi uhusiano wako na Mungu. Na ndio maana tutembee na huyo Mungu pamoja na yeye, lazima kuwe na ushirika wewe na Mungu. Ukiwa na ushirika wewe na Mungu, kuna mambo ataagiza ufanye na utayafanya ukiwa na moyo. Hautayafanya ukiwa umesukumika, hautayafanya ukiwa umelazimishwa, utayafanya ukiwa na moyo. Kwa sababu gani? I am representing God. Na namrepresent kwa njia gani? Nafanya kazi pamoja na yeye. So kuna nafasi yake na kuna nafasi yangu. So tunapotembea, kwa sababu tuko na ushirika na yeye, so kuna vile atafanya, kuna vile nitafanya. Na wakati amefanya na mimi nikifanya, napata ushindi katika maisha. Nafanya vile alivyokusudia nifanye. Sitafanya nje ya vile alikusudia nifanye. Praise be to the Lord. Naposoma 2 Corinthians chapter number 6 verse number 1. 2 Corinthians chapter number 6 verse number 1. May God give us grace. Nasema Mungu atupatie neema. Haleluya. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Tunapotenda pamoja kazi na yeye, tusipokee neema ya Mungu bure. Next week tutakuwa tunaongea after Thanksgiving, tutakuwa tunaongea kuhusu finishing well. Na after Thanksgiving huo ni repentance, tunamwambia Mungu atusamehe. Tutaongea kuhusu the grace kwanza, maana kuna vitu vinne Mungu ametupatia the whole year. Ametupatia grace, ametupatia time, ametupatia opportunity, na pia ametuinulia, ametupatia even church, madhabahu. So hivi vitu vinne kuna vile nitafundisha kwa undani kuhusu kutubu kwa sababu ya hizi vitu vinne. Maana ukiona Paul anasema hivi, msipokee neema ya Mungu bure. That means ya kwamba kuna watu tumepata neema tukaifanya bure. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So the grace of that year, all the whole year, ambaye kwetu inaweza kuwa kwingine imekuwa ni bure. We need to repent to God. Tumwambie God, we took the grace in vain in our life. So may you give us mercy. Ili kuja kuomba Mungu another chance. Hiyo chance aliyokupatia uliifanyia nini? Maana Mungu hawezi akakupatia another chance kama the first chance alikupatia uli neglect. Na ndio maana kwa sababu katika vipimo vya Mungu sote katika ile neema tulipewa hatuja qualify kufanya vile Mungu alivyokuwa ametazamia kupitia hiyo neema. Sote kuna mahali tumemfail. That's why we need the repentance of God. Kwa sababu kuna neema kama neema ya uhai, neema ya masaa. Kuna wengine tume misuse our time kwa vitu ambavyo visivyokuwa sawa. Maana God is the founder of time. Na kuna vile amepanga every 24 hours, ameipangia kwa sababu ya utukufu wake. Na katika hiyo 24 hours ni masaa mangapi ambayo tuliwaste? Every day ni masaa mangapi tumewaste? Hatukufanya kile Mungu alitaka. That's why we need to pray. Father, have mercy for the time that you have given unto us. Maana katika hiyo time kuna time zingine tumeipoteza. That's why anasema tuwe na hekima, tusiwe wa kupoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wetu tumepewa opportunity.
Opportunity ya wokovu, msamaha is an opportunity to serve him. Position is an opportunity to serve him. But je, tumemserve vile Mungu alivyokuwa amekusudia? That's why we need the mercies of God. So Paulo anasemaje? Na tuenende katika nasi tukitenda kazi pamoja naye. Twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Tusipokee bure. That means ya kwamba God has given us grace so that we can represent him. Na ndio maana tumesema ya kwanza, ili tumrepresent lazima tufanye kazi pamoja na yeye. Sasa anaposema wakati tunapotenda kazi pamoja na yeye, ile neema anatupatia kwetu isiwe ni bure. Praise be to the Lord. Kumaanisha ya kwamba katika kutenda kazi pamoja na Mungu kuna vile tunastahili kutambua mambo ya neema tuliyo nayo. Every kind of grace ambaye Mungu ameweka kwako. Which kind of grace Mungu amekupatia? Kuna watu wamepewa the grace of prayer. Kuna watu, sisemi mtu yote ati kuna watu wasiombe, everyone must pray. Lakini kuna yule purposely grace ya maombi is the source of his strength. Hapo ndio nguvu zake anapataka kupitia maombi. Kuna watu tulipewa the grace to serve pamoja na Mungu, the grace labda ya supporting the kingdom of God, to finance the kingdom of God. Tuseme kila mtu astahili kutoa, kila mmoja anastahili kutoa. Lakini kuna watu giving it is their source of their strength. When they give, wana feel peace, joy katika moyo, wanashinda battles. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu akipata tu, akitoa huwa anaonaga ushindi, anaonaga promotion, lakini kutoa ni kwa kila mmoja. Lakini sasa kuna neema imewekwa specific kama the source of your strength. Kuna wengine, kuna neema ya kufanya kazi pamoja na Mungu, is neema ya kutumika, committing yourself to the kingdom of God. Hatusemi ya kwamba kuna watu specific wa kutumikia Mungu, kila mmoja anastahili kutumikia Mungu, lakini kuna watu your commitment is the source of your strength. Kuna watu tumepewa the grace to serve together with God. It is about faith, just kuaminia tu. Wewe una imani ya mambo. Praise be to the Lord. Kwa mfano kama tu, kuna watumishi wa Mungu ambaye Mungu amewapatia grace ya faith. Sema kila mmoja anastahili kuwa na imani. Maana maandiko yanasema kwamba pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. So every believer lazima awe na imani. Hata kuokoka ni imani imetusababisha tukaokoka. Maana tulipoamini tukaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini there are people wana function through faith. It is their source of their strength. Na ndio maana waki exercise faith wanapataga ushindi. Wanapataga victory katika maisha yao. Praise be to the Lord. Hallelujah. Na kuna wengine labda the source of their strength ni obedient. Kutii. Kila mmoja anastahili kutii. Maana ndio Mungu amekusudia tuobey. Lakini kuna watu through obedience, hapo ndipo wanapataga victory. Hapo ndipo wana strengthen the covenant with God kwa maisha yao. Mfano mtu anaitwa nani? Anaitwa Abraham. Ukisoma Biblia, maandiko yanasema sana, kwa sababu umetii sauti ya Mungu, basi nitakufanya kuwa baba wa mataifa. I'll make you the father of nations. It is because of obedience, sio because of that giving. Alienda kupatiana, maana alikuwa ameenda kutoa mtoto wake, lakini Mungu akamwambia because you obey my voice. That means ya kwamba the source of the strength ya Abraham, it was obedient. Wakati ana obey the voice of God, hapo ndipo Mungu anampigania, hapo ndipo Mungu anamshindania. Hallelujah. So Mungu anaposema na tusitende kazi pamoja naye, nasi twatenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. So wakati tunapotenda kazi pamoja naye, wakati tunamrepresent, kuna neema Mungu ametupatia. Kuna ile neema Mungu amekupatia wewe binafsi, and you know. That's why ni vizuri sana kuelewa which kind of grace ambayo Mungu amenipatia. Na hiyo grace nikifunction naye pamoja na Mungu napataga nguvu. Kuna wengine wamepewa tu the grace of thanksgiving. Wakati unamshukuru Mungu zaidi ndio unaonaga breakthrough kwa maisha. Ni vizuri sana kuelewa nafasi yako ni gani, ni njia gani yako inafanyaga umfikie Mungu kwa haraka, ili Mungu aweze kuongea na wewe, ili Mungu aweze kukupigania. Sisemi haya mambo mengine usifanye, lakini kuna ile unastahili kufanya. Maana hata Samson alipoitwa na Mungu, kuna source ya strength yake Mungu alimuonyesha, akamwambia usinyoe nywele. So siri iliyokuwepo kwa Samsoni ili ashinde ni nywele, kwa sababu nywele ya Samsoni ilikuwa ni agano la Mungu. Na ndio maana the moment aliponyoa nywele, kweli alijaribu kupigana lakini alishindwa. Lakini wakati alipokuwa na nywele kulikuwa na connection na Mungu. That's why hata maadui walipokuja alikuwa wanawatandika.
Si kwamba alikuwa anaenda gym, si kwamba Danieli alikuwa na msuli. Unajua katika mapicha huo tumeandikiwa Danieli ana muscles. Ama mshaona, si mmeona? Tunaonaga Danieli ako na muscles, lakini hakuwa na muscles. Danieli alikuwa ni mtu wa kawaida. Samson alikuwa ni mtu tu wa kawaida. But alifanya the covenant with God kupitia the source of strength ambayo ilikuwa ni nywele zake. Lakini ukisoma maandiko, ukiangalia picha zile za zingine ni hiyo tumewekewa Danieli ana muscles. Anakaa. Sasa unaona Danieli alikuwa akibeba gate ya malango, alikuwa ni mtu amejim. Alikuwa ni mtu wa kawaida. Na ndio maana watu walimshangaa. Huyu mtu ni wa namna gani? Anaweza akakamata mbweha 300 kwa pamoja. Ni mtu wa namna gani? Anaweza akabeba malango. Hata ukaenda gym hauwezi kuinua malango ya mji. Kumbuka si mlango wa nyumba, ni malango ya mji. Tuseme ukifika pale Mtwapa kumewekwa malango ya kuingia Kilifi. Alafu unayangoa mwisho mpaka mwisho unayabeba. Alafu sio unayabeba uyatupe baharini, unapanda nayo kwa mlima. Alafu unaenda unayabwaga. Alafu unaenda zako. Ni kwa sababu ya nini? Alikuwa kuna covenant ya source of strength. Alikuwa ame maintain. Ndio maana akafanya kazi pamoja na Mungu. Wakati ume maintain the source of strength yako, ile neema ambayo Mungu amekupatia, umeimaintain vizuri. Ukifanya kazi na Mungu, Mungu anafanyaga vitu without even struggling. May God give us that grace. Nasema Mungu atupatie hiyo neema. I declare may God give us that grace. Hallelujah. And how can we maintain our grace ambaye Mungu ametupatia, ile neema? Exodus chapter number 3. Kumbuka we are still in point number 1. Who's serving together with God. Exodus 33 verse number 14. Exodus 33 verse number 14 to 15. Hallelujah. Tunafika Exodus, yani Kutoka. Inasema, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Huyu ni Musa anamwambia Mungu. Mungu amemwambia uso wangu utaenda pamoja na my presence, presence yangu itaenda pamoja na wewe. Lakini Musa anamhakikisha, anamwambia, na usipoenda pamoja na sisi, Mungu usitutoe hapa. Kwa sababu anatamani ku walk with God, anatamani to serve with God. Ameelewa the importance ya yeye kuwepo na uwepo wa Mungu. Kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwa kwake, ile grace iliyo ndani yake ita function vizuri. So tunaposema serving together with God, we will represent God. That means ya kwamba wakati umekubaliana kuserve together with God in your divine position, utamrepresent Mungu. Kwa sababu gani? The presence ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Unajua weakness ambaye Mungu atusamee na atutakase na atupatie nafasi nyingine. We serve God but presence ya Mungu inakaa kando na sisi. So tuna serve Mungu na experience. Kwa sababu nilikaa kwa miaka mingi katika wokovu, kwa sababu nimekaa nikisoma Biblia, najua mimi nimeokoka kitambo. Hatujui ya kwamba kuokoka kitambo sio kumtumikia Mungu, ni kukaa na uwepo wa Mungu ndio inakusababisha kufanya kazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana there are people wameokoka kitambo, lakini the presence ya Mungu haipo. So Musa alidiscover, akajua kwamba for me to serve together with God, I need the presence of God. Na ndio maana anasemaje, nisipo kuwepo uwepo wako, basi usituruhusu twende. Unajua ukifika level ile umeshikana na Mungu kiwango kile, hata cha kufanya mambo hutafanya kwa akili zako, utafanya kwa sababu Mungu anataka ufanye. Hautafanya kwa sababu umeona watu, utafanya kwa sababu una ushirika na Mungu. Na hiyo ndio Mungu atusaidie tufike katika hiyo level. Kufanya mambo kwa sababu unajua kwamba kile nafanya ni kwa ajili ya Mungu. Sifanye kwa sababu ya watu. Sifanye kwa sababu pastor amesema, nafanya kwa sababu hii ndiyo inastahili nifanye. Na ndio maana unaona Musa, angalia mstari wa kwanza 14 hapo anasema, Mungu anamwambia Musa, akasema uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Ni Mungu amemwahidi ya kwamba tutaenda pamoja na wewe. So ana uhakika ya kwamba hata nisipomwambia Mungu kitu tutaenda pamoja na wewe. Lakini angalia vile anasema 15. Anasema naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami Usituchukue kutoka hapa. Anamhakikishia kwamba kweli umesema tutaenda pamoja na wewe, lakini usipokuwa pamoja na sisi, Mungu usituchukue. Kwa sababu gani? Anajua pasipo huyo Mungu hawezi kuenda pamoja na kufanya kazi iliyo ya maana. Na ndio maana anamuhimiza Mungu, usipoachilia hiyo presence yako, Mungu usiniruhusu kutoka hapa. Unaweza ukafika level kiwango ile ya kumwambia Mungu, without you I cannot do. So hautafanya vitu kwa sababu watu wanafanya, utafanya vitu kwa sababu umemjua huyo Mungu. Sasa unafanya pamoja na yeye. Kwa nini vitu vingi huwa hatujibiwi? Kwa sababu tunafanya sisi wenyewe, hatufanyi pamoja na Mungu. Hata maombi ukiyaomba ukiwa peke yako pasipokuwa na Mungu, utatoka pasipo jawabu. Tuseme ukweli hapa, ni wangapi tumeomba na hatujawahi jibiwa? Nyosha mkono. Nyosha, wacha kujifanya umetoka mbinguni ukashuka kwa ibada pa. Sasa unangoja tukimaliza ibada urudi mbinguni. Nyosha mkono tu. Umeomba tu lakini hakuna, umeomba lakini haujawahi jibiwa. Nikupatie jawabu kwa nini hukujibiwa. Ndugu, wewe ulijibiwa? Wewe ushawahi jibiwa yote? Haya, hatunyoshe mkono vizuri. Nyosha. Hata mimi kuna maombi nishawahi omba lakini sikuwahi jibiwa. Na nilijua siri ya nini kwa nini. Kwa hivyo kuna watu wanajibiwa, tutawategemea nyinyi. Nyinyi ambaye mnajibiwaga tutawapatia mahitaji yetu. Haleluya. Kwa nini haukujibiwa? Kuna maombi wengine tuliomba si kwa sababu tulikuwa pamoja na Mungu. Tuliomba kwa sababu tulikuwa kuna desire zetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulidesire vitu fulani na hatukumuuliza whatever we are desiring. Je, Mungu yuko katika hiyo our desire? Mungu ako katika hiyo kitu tunaomba? Si tulienda tu tukaomba, Baba nipatie kitu fulani, lakini hatukuanza kuuliza Mungu, je, upo hapo katika kile naenda kuomba? Na ndio maana Musa anasemaje? Usipokuwa pamoja na sisi usituondoe hapa. Anamhakikishia Mungu, tukianza kuinua miguu na kwenda, basi tuinue pamoja na wewe. Na hivyo ndivyo wakati unapoenda kuomba lazima umshirikishe Mungu. Mwambie Mungu, kile naenda kuomba, nisipokuwa pamoja na wewe, basi Mungu hata usinipatie breakthrough ya maombi. Lakini wewe tunaanza, Baba achilia upenyo, na Mungu hayuko hapo katika huo upenyo unaomba, na ndio maana haukujibiwa. Kuna huduma tumefanya sisi wenyewe, mahali unafanya, lakini unakuta kwa nini hiyo huduma haikurespond well, haikufanya mazuri kwako. Maana any ministry ama any service unayoifanya kwa Mungu lazima ilete a change katika maisha yako, lazima iguse moyo wa Mungu. Kwa nini haikugusa moyo wa Mungu? Kwa sababu niliifanya, lakini sikuwa pamoja na Mungu, na ndio maana haikuleta impact kwa maisha. Kuna dhabihu nilitoa, haikuleta impact kwa maisha. Kwa sababu gani? Nilipoitoa sikuwa pamoja na Mungu. Presence ya Mungu haikuwa kwangu. Nilifanya tu kwa sababu watu wamefanya. Nilifanya kwa sababu ni maandiko. Ni kweli kutembea na Mungu ni maandiko, lakini Musa anamhakikishia, usipokuwa Mungu usituruhusu tuondoke. Na ndio maana kuna level unafika unamjua Mungu mpaka unamwambia Mungu, kama haupo katika haya maombi, basi usiniruhusu niende niombe. Mungu, kama haupo katika haya matoleo, basi usiniruhusu nitoe. Mungu, kama haupo katika hii ibada, basi usiniruhusu niitumikie. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna siku moja nilikuwa nimechoka sana. Nikawa sisikii hata kuhubiri, sisikii kufanya chochote. Lakini nikajilazimisha, nikasema acha niende kwa ibada. Nikamwambia my wife, wacha niende tu nikahubirie tu hiyo ujumbe wote utakaokuja nitahubiri tu. So wakati najitayarisha, I think my wife alianza kuomba. Alipomaliza kuomba akaniambia usiende kuhubiri. Kamuuliza kwa nini? Niambia chochote ambacho si Mungu amekwambia usiende. Kwa sababu wakati unapotumikia Mungu kama si Mungu amekutuma, baadaye ya kuleta baraka laana unapelekea wale watu. Na hata usikubali kuchukua dhabihu ya mtu. Sijui kama unanielewa.
Amen.
That means ya kwamba kama tunapotumikia Mungu, kama hatuko pamoja na Mungu, we are not representing God. We are representing ourselves kwa sababu ya ministry tuko nazo. Na chochote tutakachofanya hakitakuwa blessings, kitakuwaga curse. Kwa sababu Mungu haabudiwi kimwili, anaabudiwa kiroho. Na ndio maana hiyo position unayofanya, before uanze kutumikia watu leo, mwambie Mungu niwe pamoja na wewe. Sio kama unanielewa.
Amen.
Sikuhubiri siku hiyo.
Nikapiga simu, fulani, enda ukubiri. Na huyo fulani nilipomwambia mhubiri aende akahubiri, akasema hata pasa niliota ukiniambia. So nikawa nimejitayarisha, lakini sikujua kama utaniambia. Kumbe Mungu akawa ameprepare mtu mwingine. So kama mimi unaona ningekuja ningehubiri, lakini kumbe mtu fulani ndo angestahili apeleke huo ujumbe. Wewe kwa macho yako ungeona nimetumika, lakini kumbe katika macho ya Mungu siko pamoja na Mungu. Kwa sababu si kwamba ameniacha, kwa sababu hiyo masaa hakutaka mimi ndo nisimame hapo. Umenielewa? So wakati unapotumika katika hiyo position, represent God. How can you represent God? Serve with God. Na ni vipi nitaserve na Mungu? Lazima niitishe the presence of God iwe pamoja na mimi. Praise be to the Lord. Number 2, living worthy to your calling. Kuishi sawa na mwito wako ulioitiwa, according to Ephesians chapter number 4 verse number 1. Point number 2, for I or for you to represent God, lazima uishi kulingana na mwito ulioitiwa. Maandiko yanasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. That's why nikatangulia nikasema kwamba Mungu yeye ndo ametuita. He has chosen us. Ametuita. Ametuita, lengo lake to represent maisha yetu kwake, tumrepresent yeye kwa watu. So kuna vile ametuitia, kuna mwito, kuna calling. Vile ulivyoitwa si mimi vile nimeitwa. Vile yule ameitwa si vile yule ameitwa. Lakini ni roho moja iliyotuita. Lakini kuna vile imetuita kitofauti. Haleluya. Praise the Lord. Kwa mfano nimwite Emmanuel, Samuel, Mzee Mwachiro, njoni nawaita. Mzee Mwachiro, Mzee nani? Lawrence, Mzee Adam, William, nani? Mama Victoria, nani? Judith. Wametosha. Hao wengine wanangojea ati niite basi. Sasa hao watu nimewaita, the same voice ndio imewaita. Lakini nilipowaita nitawa assign to different positions. Umeelewa? Lakini the same voice imewaita. Haleluya. Sasa huyu namwambia fanya hivi. Nataka uchukue hichi kitabu, usimame nacho. Nataka uchukue ile simu. Nataka uchukue ile kalamu. Usimame mahali nimekwambia uchukulie. Nataka uchukue kile kitabu. Nataka uchukue ile Biblia. Nataka uchukue hii notebook. Nataka uchukue hii viatu. Unaona? Nataka uchukue kile kibeti. Na usiseme kilikuwa na milioni tafadhali. Hatuioni pastor, baada ya ibada milioni yangu sioni. Haya sawa. So the same voice imewaita, lakini the same voice imewalocate to different position. That's why sasa hawa watu si unaona vile wamechukua ni hizo position, wito wao. Wito wake ni kushikilia hichi kibeti. Wito wake ni kuchukua hivi viatu. Wito wake ni kukaa na hii notebook. Wito wake ni kukaa na hii Biblia. Wito wake ni kuchukua hivi vitabu. Wito wake ni kila mtu amepewa wito wake. Lakini the same voice imewaita, lakini imewallocate to different position. Sasa Biblia inaposema kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, Paulo anajiexpose. Anasema kwamba mimi niliyefungwa, I'm bound in Christ. That means ya kwamba whatever I'm doing, I'm doing because of Christ. I'm representing Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajirepresent yeye, ndio maana amesema mimi niliyemfungwa, kumaanisha kwamba Kristo ndiye anayemtawala. Kile Kristo ametaka afanye ndicho atakachofanya. Hatafanya kwa niaba ya vitu vingine. Anafanya kwa sababu ya Kristo. Ametambua calling yangu ni kwamba mimi ni mfungwa wa Kristo, kumaanisha nitafanya kile Kristo ataniambia. Maana mfungwa hufanya kulingana na gereza vile imetoa order. Akisema leo mnaenda kupasua kuni, ni wale wafungwa utaona kwa kuni. Leo mnaenda kupalilia wote utawaona. Order imetoka kwa gereza. Sasa kwa sababu ni wafungwa hilo gereza. Sasa yeye anasema mimi mfungwa wa Kristo, kumaanisha kile Kristo amemwambia afanye ndicho atafanya. Alafu anaendelea anasema na wasi mimi mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu. Wito wenu. Kumaanisha tumeitwa, lakini tuko na kila mtu ako na mwito. Sasa ili ni represent Christ, Nikisimamia kile nimeambiwa nifanye. Umeambiwa ufanye nini? Ubebe hii notebook. Wakati anapoenda, unapotembea, tembea tu. Wakati unapotembea umebeba hii notebook, kwa sababu Kristo ndo aliyekuassign ubebe hii notebook. So you are representing Christ. Kwa sababu gani? Anaona kile alichokuassign ndicho unakifanya. Umeelewa? Nimesema ubebe nini? Umeambiwa ubebe pochi. Sasa beka pochi alafu chukua kitabu. Aliambiwa abebe pochi, amrepresent Christ kwa kubeba pochi, lakini amechukua kitabu na anamrepresent Christ kwa kubeba kitabu. Is it worthy to his calling? Je, anatembea kulingana na mwito alioitiwa? Ni kweli anafanya ama hafanyi? Lakini kile alichobeba si kile aliambiwa represent. So Paul anaposema tuenende kulingana na wito tunaostahili, anasema kile ambacho tumekuwa assigned kufanya ndio tunastahili kufanya. So wakati ninapotumikia Mungu, situmiki kwa sababu watu wanatumika, natumika kwa sababu nimeelewa mwito wangu ni nini. Ukishaelewa mwito wako ni nini, hata kama watu watakuja kukukwaza, hata kama pasta wako atakuwa kikwazo, you still focus to your calling, kwa sababu wewe unamrepresent nani? Christ. Lakini ukishindwa kumrepresent Christ, hapo ndo utakuwa na manunguniko. Pastor hakuniombea nikiwa mgonjwa, ndugu fulani hakunitembelea, kiongozi wa sijui hakunitembelea. Kwa sababu gani? You are not represent Christ. Wewe hata kile unachofanya si kile Mungu amekuassign. Na ndio maana vile unavyotaka si vile Mungu anataka. Ndio utakuwa mtu wa complain. Lakini ukiwa unamrepresent Christ, madamu umesimamia nafasi yako, hautaangalia vitu vingine vile vinafanyika, wewe utaangalia vile Kristo ametaka ufanye. Sema amina.
Amen.
Praise the Lord. Si kila mtu arudishe kitu chake mahali ametoa. Mungu awabariki sana. Praise be to the Lord. So Paul anasemaje? Amesema mwenende kama inavyostahili wito wenu. So everyone has a calling. Mungu ametuita. So we need to represent Christ with our calling. Mungu amesema ufanye nini? Anaweza kuwa alikuweka hapo kupitia mtumishi wa Mungu, as a singer, as an intercessor, as a army bearer, as a partner, as a leader. Hiyo ndio position Mungu ametaka. Na through that position, wakati unapo represent kutembea vile amekuitia, hapo ndo unaanza kumanifest kwa kile Mungu anataka uwe. Hawezi kuwa kile Mungu anataka uwe kama hautafanya kile Mungu amekuweka ufanye. So lazima uwe na macho, uelewe Mungu anataka nifanye nini na ni wapi Mungu ameniassign, na am I doing in a perfect way? Nafanya vile Mungu ametaka ama nafanya vile mimi nataka? Colossians chapter number 1 verse number 10. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 10. May God give us grace. I declare, may God give us grace. Mwenende kama inavyowajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. For I or for you to walk or to live worthy according to the calling of God. Anasema mwenende kama inavyostahili wajibu wenu kwa Bwana, vile Mungu amewaitia kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. So katika position ambayo Mungu amekuassign, the calling ambayo Mungu ameassign, amekuassign uweze kumexalt Mungu, uweze kumfurahisha Mungu. Haufurahishi mwanadamu, haufurahishi pastor, unafurahisha Mungu. Ukishafurahisha Mungu, mkazae matunda kwa kila kazi iliyo njema. Matunda yanaweza kuzaliwa kwa kazi iliyo mbaya na hata kazi pia iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaweza kuzaliwa. So kile ambacho nafanya nikipendeza Mungu kitazaa matunda mema. Kile ambacho nafanya kikiwa machukizo ama ni cha kupendeza wanadamu, si Mungu, pia kitazaa matunda. Lakini ni matunda gani yanayozaliwa katika hiyo position ambayo nimekaa? Yanastahili kuwa mema ya kumpendeza Mungu. So for I to live according to the calling of God, for you to live according to the calling of God, lazima kile nafanya kwa hiyo nafasi kipendeze Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. So I'm there in that position to please God. Now when you want to please God, si kila mtu atakupenda. You'll be hated by many. Lazima wengi watakuchukia. So living according to the calling, it is a sacrifice. Ni kama dhabihu, ni kama kujitoa, ni kama tuseme nini? Sacrifice, yani ni kama ni gharama. It's a price. Kuishi kama vile Mungu anataka uishi ni gharama. Maana si kila mtu atakupokea, si kila mtu atakupenda, si kila mtu atatamani uwe vile ulivyo. Na ndio maana unaweza ukakosana na watu, unaweza ukakosana na familia, unaweza ukakosana na kanisani na watu wenzako, wakasema una kiburi, wakasema unajivuna, unajisikia uko special, unajisikia umejua Mungu sana. Si kwamba umejisikia unajua Mungu sana, because you want to please God. Now when you want to please God, si kila mtu atafurahia. Naelewa kwamba wakati unapo please Mungu, wale ambao wanafurahiaga ni kwa sababu ndani yao wako na huyo Mungu unamfurahisha. Wale ambao wanakuchukiaga ni kwa sababu ndani yao hawana yule Mungu ambaye unamfurahisha, wako na adui ya Mungu ndani yao. So mtu yoyote ambaye unafanya kazi ya Mungu ya kumpendeza na unachukiwa, wale wanaokuchukia waelewa kwamba hawajabeba yule Mungu unayemtukuza. Na ndio maana usiwahi kubali mtu kusema tunaabudu Mungu mmoja. Mlete kwa meza, uweke principles zake, kanuni zake na zako, zikifanana ndo awe Mungu mmoja. Kwa sababu siamini kwamba mimi nitaabudu huyu Mungu ambaye anafurahia watu wakifanya kazi ya Mungu, alafu na wewe uabudu huyu Mungu ambaye anachukia watu wakifanya kazi ya Mungu, useme ni mmoja. Kumaanisha Mungu wako yuko kasoro. So we are not worshiping the same God. Hello.
Amen.
Sema amina. Praise be to the Lord. Ephesians 2:10. Ephesians 2:10. Waefeso 2:10. Maana tu kazi yake tulioumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliwatengenezea ili tuenende nayo. Sisi tu kazi ya mikono yetu tulioumbwa. Maana tu kazi ya mikono tulioumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. So Kristo alitutengeneza kwa sababu ya matendo, lakini si kila matendo, only good deeds. Alitutengeneza kwa sababu ya matendo mema. So katika hiyo position ambayo ulipo, Mungu amekuweka because ya matendo mema. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliwatengenezea, tengeneza ili tuenende nayo tokea awali. So kuanzia mwanzo wako Mungu alipokuwa anakudesign mpaka aje akuite na akuposition kwa hiyo position, it is because of his good work. So elewa kwamba I'm chosen and there is a calling I have to walk worthy. Kuna mwito nastahili kuutembelea kwa sababu si mimi nimejiweka hapo. Kuna vile nastahili kumpendeza Mungu, si mimi nimejiweka hapo, ni Mungu ameniweka. As a leader, as a servant and also as a believer, ni Mungu ameniweka. Na Mungu anaangalia nimpendeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu amenitengeneza kwa sababu ya hiyo. Ya mwisho, when you want to please God ama you want to represent God, serve his perfect will. Serving his perfect will. Utende mapenzi yake kamili. Ephesians chapter number 6 verse number 7. Mapenzi yake kamili. Mungu atusaidie hapo. 6, 7 to 8. Nasema hivi: kwa nia njema kama mkimtumikia Bwana wala si wanadamu. Mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa hilo hilo na Bwana, awe ni mtumwa au ni mtu huru. Turudi hapo nyuma, twende polepole. Paulo vile anatufundisha kwa nia njema kama kumtumikia Bwana wala si wanadamu. Kwa nia njema, ameanza na motive, with the right motive. Hallelujah. So we may serve God but with the wrong motive. Tunaweza kutumikia Mungu lakini na nia mbaya. Na ndio maana ameanza kuweka kiegezo cha kwanza, kwa nia njema kama kumtumikia Bwana.
Wala si wanadamu. So naweza kuwa na nia mbaya nikiwa natumikia Mungu, nikidhania kwamba I'm serving God but my motive is wrong. That's why Mungu anaangaliaga moyo wa mtu. Hana wasiwasi na kile anafanya, hana wasiwasi na bidii ulionayo, hana wasiwasi na hiyo position, hana wasiwasi na vile umetenda. Before aje ajudge kile kitendo, anaangalia your motive, nia yako. Ukoko na nia gani? Na ndio maana amesema kwa nia njema kama kumtumikia Bwana wala si wanadamu. Alafu anaendeleaje? Anaendelea vizuri, anasema mkijua ya kuwa kila neno jema alilolitenda atapewa hilo hilo na Bwana, awe mtumwa au ni mtu huru. Lile jema atapewa hilo hilo. So wakati umefanyia Mungu mema, Mungu atakulipa na mema. Wakati umefanyia Mungu mabaya, utalipwa nini? Mabaya. Lilo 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 hilo ulilolitenda kwa Bwana, Mungu atakulipa nalo. That's why ni vizuri sana kufocus to the perfect will of God. Wakati unapotumikia iwe ni the perfect will. Maana ukimfanyia Mungu his perfect will, naye atakulipa na his perfect will. So wakati na represent Mungu, wacha nifanye his will, not my will. Wakati niko katika hiyo position, wacha nifanye the will of God, not my will. Because when I do my will, Mungu atanilipa na my will. Na my will hakuna mahali itanipeleka. Lakini his will nitaambatana nayo. Na ndio maana kuna mtu mmoja alisema, nilisoma kitabu chake, mhubiri mmoja wa kitambo. Alikuwa anasema kwamba vitu vya dunia tutakavyovifanya hakuna mahali tutaenda navyo. Lakini vitu vya Mungu tutakavyofanya tutaenda navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akatoa mfano. Wakati, na ni vizuri tufanye hayo mambo, wakati mwanadamu anapojenga nyumba yake, hiyo nyumba atajenga, watu wataishi vizuri, lakini anapoondoka duniani ataiacha hapa hapa. Lakini wakati Mungu anapojenga ufalme wa Mungu, anaweza akaacha hili kanisa hapa, alinunua bati vyuma akaliacha hapa, lakini mbinguni itamfuata. Lile jengo litamfuata mbinguni. That's why Mungu anasema atakulipa na kile ulichofanya. That means ya kwamba matendo yetu hapa yatapatiana matokeo mbele kule tunakoenda. Tutalipwa na hayo. That's why focus to do the will of God. When you do the perfect will of God, God will repay you. Unaweza usione matokeo sahihi. Na ndio maana watu huchoka, watu hudhoofika, watu hufika mahali wakakata tamaa. Kwa sababu I served God but sijaona chochote. But kama really you are serving his will, perfect will, hata usichoke, kwa sababu siku moja Mungu atakulipa. Labda iwe it was not the will of God, but if it was the will of God, one day God will repay you. Hakuna siku Mungu ataweza kukudhulumu kwa kile ambacho ulimfanyia kwa haki. Kinaweza kusahaulika hata na pasta wako, kinaweza kusahaulika hata na washirika, hata yule mlikuwa naye akasahau, lakini siku moja Mungu atakikumbuka. Na ndio maana tulisoma habari za mtu anaitwa nani? Anaitwa Mordekai. Alifanya vitu tu kumuokoa mtu, kumuokoa mfalme, watu wakasahau, lakini kumbe ilikuwa imeandikwa. Na vile iliandikwa kwa kitabu cha mfalme, hivyo ndivyo mfalme wa amani ambaye ni Mungu, kuna vitu anaandikaga. Na ndio maana anasema he will pay you, atakulipa na lilo lilo ulilotenda, lilo hilo ulilolifanya kwa ajili ya kingdom yake, he will pay you. Either ukiwa mfungwa ama ukiwa huru. Mfungwa inamaanisha kwamba this man has not been delivered. Huru ni yule mtu ambaye yuko huru kwa neno la Mungu. So unaweza kuwa mdhaifu, lakini wakati unapofanya his will, God anaweza kukusaidia. Na unaweza kuwa uko huru na ukafanya his will, pia Mungu atakusaidia. May God deliver us from that. I declare, may God deliver us from that. Colossians chapter number 1 verse number 16, tukimalizia. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vionekane na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au milki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake Na kwa ajili yake. Viliumbwa kwa njia yake and it was also created because of his purpose. So kama mimi na wewe, we were created because of his purpose and his purpose is his will. Purpose ya Mungu ni mapenzi yake. That's why when we want to represent God lazima tu focus kwa will yake. Sema amina. Si Mungu akupatie grace ufanye the will of God. Si Mungu akupatie grace uweze kumrepresent Mungu kwa will ya Mungu. Inua mikono yako.